Kwa stori ambazo zimetufikia hivi sasa, msanii wa Bongo Flava Harmonize yupo huko Kenya, lakini hayuko salama kwani ameshikiliwa na polisi. Hiyo ni baada tu ya stori za hapa na pale kuweza kuvuja au kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha pia kuto kuperform vile ambavyo ilitakiwa afanye kwenye show hizo ambazo alikuwa ameitwa. Sasa ukikumbuka vizuri, msanii huyu wa Bongo Flava hakuwa mwenyewe katika show hizo, alikuwa na msanii wa comedy, yani msanii wa kuigiza kutokea huko Kenya, si mwingine ila ni Eric Omondi. Sasa tukio lilivyokuwa bwana, Eric Omondi inavyosemekana tu na kwa jinsi ambavyo Eric Omondi mwenyewe ameweza kuongelea swala hili, ni pale tu baada ya msanii Harmonize kufikishwa kituoni, na kuna video ambayo inamuonyesha sasa Eric Omondi anaongelea kile ambacho kimetokea. Lakini ukiachana kile ambacho kimetokea, kumeweza kutokea tukio ambalo msanii wa Bongo Flava Harmonize ameweza kumfanyia huyo Eric Omondi, ni pamoja na kumpiga ngumi, kwa jinsi ambavyo video hiyo inaonyesha, na Eric Omondi akijaribu kuelezea kile ambacho kimetokea. Na situation yenyewe inavyoonekana ni kwamba msanii huyu wa Bongo Flava Harmonize alipewa pesa, lakini baada ya kupewa pesa akaenda kuperform kwa muda mchache sana, na ni zaidi ya milioni 39 za Kitanzania zilitumika kwa ajili ya kuandaa tamasha hilo pamoja na kumlipa msanii huyo wa Bongo Flava. Na hadi hivi sasa ninavyoongea na wewe hapa, na msanii huyo yuko kituo cha polisi, na acha nikusogezee video hii uweze kusikia kile ambacho Eric Omondi alikuwa anakiongea kutokea huko Kenya, ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Jua anaweza change flight aende. Nikasema hii aibu haitakula ndugu yangu. Akashikwa asubuhi, sio mimi. Ameshikwa na volume clubs 4. Amekuja amejifunga kwa room. Amejificha kwa room, kwa master bedroom. Polisi wameangalia rooms, amejificha kwa master bedroom hivi, amepatwa ndani ya room yake huko 6202, 1602 pale, inaitwaje? Ha? Lamek. Penye nilikuwa nimeenda nikampatia pesa akafanya advice. Akashikwa, nikapigiwa simu, ndugu yako ameshika, kuja umtoe. That's why I'm here. Nikamwambia while we are behind these walls, tutoke hapa kama media tutafute story. Amenipiga ngumi.
President, swali la mwisho. Kwa hivyo ina maana unatoka hatoki mpaka
Atoki. Paka wala wangu fika na nilipe. How much is that? I use my mouth to tell jokes. I use my, this is mimi si boxer bro. Yeah, I'm not a runner. I talk. Yeah. Ndio hiyo bro. Wamenyang'anya simu ndio ikauke. Ushaelewa? Please, please tell Kenyans they should not delete the video. I have the full video.
Eric, unaweza tuonyesha pia sisi pia?
Huh?
Unaweza tuonyesha sisi pia?
Huh? This side. Ndio hiyo hapo. Amenigonga ngumi akanishika hapa akanigwara. Ndio hiyo hapo. I'm doing this so that he does not leave this gate.
Eric kuja hapa.
Na mimi naheshimu wa Tanzania. Wa Tanzania don't get it twisted. Harmonize angekuja Tanzania angesema Eric ameniita Kenya amenitenda dhambi. Sasa nasema ukweli, sikutaka kusema. Mimi napenda Tanzania, huko ni kwetu. That's my second home. So msidanganywe Tanzanians. Nimwambie kitu Harmonize amefanya.
Eric, do you have proof Harmonize?
Bwana, hii ni Msasa Media. Nadhani utakuwa umesikia vizuri kabisa ni tukio lipi ambalo limetokea, lakini pia huyo ndo Eric Omondi alielezea jinsi ambavyo tukio zima lilikuwa. Lakini ukiachana na Eric Omondi, pia kuna promoter ambaye yeye ndo aliandaa hiyo show, anajaribu kuongelea hapa ni kiasi gani ameweza kukitumia kuandaa show hiyo na kumlipa msanii huyo wa Bongo Flava. Ni pesa anazitaja kwa Kikenya, lakini kwa Tanzania zinakadiriwa kufikia milioni 39, ikiwepo milioni 30 hivi kuandaa tamasha hilo. Lakini msanii wa Bongo Flava alilipwa milioni 9 kwa ajili ya kwenda kuperform kwenye hiyo show, na show hiyo haijafanyika. Hebu msikie promoter huyo akiongelea tukio zima lilivyokuwa.
Victor, Captain's Lounge. I paid Melamani 450,000 to bring Harmonize to the club, to have a party, to be with the fans for 1.5 hours. But when Harmonize came, he just entered the club and stayed there for about a maximum of 5 minutes and left, which angered my fans to the point that they wanted to beat him up. But I protected him, he wasn't beaten. So I'm complaining and I will request to be refunded my money, which I spent to set up. To set up, it cost me 1.5 million, in addition to the 450,000 which I paid. And I also spent money in marketing to the tune of about 300,000. And I lost business that day and also reputational loss. For that, I'm requesting to be refunded my money Although I'm taking the case forward, I've reported the matter to Athi River Police, and I'm also, Harmonize has been arrested, and I'd like him to be detained until we go to court on Wednesday.
Bwana, ulikuwa na mimi KEVOOHARD na nilikuwa nakuletea story hii hapo ambayo imekaa hivyo. Basi wacha tuendelee kufuatilia pale itakapotokea chochote, tutakujuza kupitia hapa hapa. Hakikisha tu umesubscribe ili itakapoweka story nyingine basi usipitwe. Nakwambia msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.